Leo ni tarehe 18 and of course ni Alhamis, au sio bwana? So Alhamis ya wiki hii kwenye tarehe hii kubwa kabisa ya 18, tunafahamu ni kule Afrika Kusini wanaadhimisha siku kubwa kabisa ya Mandela, au sio?
Mandela Day.
Ni Mandela Day. Na kwenye siku hii ya Mandela basi naweza kusema imepata umaarufu ama imezungumzwa sana siku za hivi karibuni baada ya mwanadada Zari The Bosslady kutangaza kuwa yeye na mpenzi wake Bwana King Bae watafunga ndoa kwenye tarehe hii.
Yeah.
Wanaamini kwa sababu kufunga ndoa kwenye tarehe hii itakuwa ni ndoa ambayo itakuwa na kumbukumbu kwa sababu ya ukubwa wa siku hii ya Mandela, au sio?
Yeah, kabisa.
Sasa macho na masikio ya watu wengi especially wale mashabiki wa Zari The Bosslady yalikuwa kule South Africa kufahamu nini ambacho kitajiri kwenye siku kama ya leo, ndoa itatimia kweli? Lakini kwa kinachoendelea sasa hivi social media inaonekana ndoa hii pengine imeshafungwa. Sasa hapa tumepita kwenye peji ya huyu ni ndugu wake, ndugu wa Zari The Bosslady na mtu wa karibu kabisa anaitwa Zodwa, ambaye yeye kwanza ameanza kwa kuposti picha akiwa na Zari The Bosslady, alafu akaandika kwamba well done my friend, I'm proud of you Zari The Bosslady, hashtag Mrs King Bae, welcome to our family Mr M. Kwa Kiswahili ama anachomaanisha ni kwamba kwanza anampongeza Zari The Bosslady na kusema kwamba anajivunia yeye, alafu akamalizia kwa kumuita Mrs King Bae. Ukimuita mtu Mrs maana yake tayari ni mke wa mtu, si ndio?
Ni mke wa mtu, yeah, mke wa mtu.
Kwa hiyo ina maana anamhalalisha King Bae kwamba mume, lakini mwishoni akamalizia hapa kwa kusema welcome to our family Mr M, kwa maana ya kwamba anamkaribisha mume wa Zari The Bosslady kwenye familia yao, umeona?
Familia. Shemeji sasa hivi wewe.
Yeah, lakini baadaye akaja akaweka video nyingine. Hii video by the way ameweka mkono wa Zari ukiwa umevaa pete ya ndoa, alafu akaandika it is done guys, or it's done guys, kwa maana ya kwamba imefanyika ama imekamilika wajameni.
Yeah, it's done. Family.
Lakini wakati yeye ameweka hivyo huku Akothee, mwanadada huyu Akothee by the way nadhani tunamfahamu wengi, ni miongoni mwa mashoga zake ama washikaji wa karibu kabisa wa mwanadada Zari The Bosslady.
Okay, ukiwa unatafuta hapo kwa Akothee, ndio niongezee kidogo hapa.
Naye unataka kuweka neno?
Unajua kitu kimoja ambacho na mimi nizungumze, kuna baadhi ya watu pengine hawaamini kama hii ndoa imefanyika, la unajua zile, lakini mwisho wa siku tayari wenyewe wamezungumza, watu wa karibu na familia, ndugu yake huyo amepost na kumpongeza Zari kwamba tayari imekamilika, si ndio manake?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini before kusoma hiyo post ya Akothee, ni kwamba harusi ilipangwa ifanyike tarehe 18, yani leo, si ndio manake?
Akothee 18 ambayo ndo Alhamis ya wiki hii, yes.
Ehe. Na mimi kwa uzoefu wangu najua hii leo ni mapema sana ujue.
Mapema sana majira ya saa 9.
Au ya mapema sana. So sijajua, unajua harusi kuna issue ya kwenda kanisani, baada ya hapo kuna issue ya kwenda
Sasa inategemea wamefunga ndoa gani, kwa sababu Zari Muislamu. So inategemea wamefunga katika ndoa ya Kiislamu ama ya Kikristo.
kwa usikute labda mapema asubuhi ya leo ndio ilifanyika ndoa imekamilika, ndio maana anaamua kumpongeza.
You never know, man.
Maana mara nyingi nafahamu mimi unakuta mchana ni shughuli zile ndogo ndogo, alafu maybe usiku ndio inakuwa labda party labda na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So of course labda yeah, inawezekana.
Sawa, sasa Akothee kama nilivyosema, huu ni miongoni mwa marafiki wa Zari, na utakumbuka tarehe hii ya ndoa Zari aliitangazia kule nchini Kenya alivyokuwa ameenda kukutana na Akothee kwa ajili ya project yao ile ambayo alikuwa anakutana na kina mama. Sasa Akothee ameweza kumpongeza naye kwa kuweka kwanza mkono wa Zari The Bosslady ukiwa umevaa pete ya ndoa, alafu akaandika kongole my sweetie, kwa maana my sweet, najua zile ameleta masiara kidogo. Please teach me how to be humble and quiet. This my noise is not helping me. Akaweka emoji za kucheka. I scare potential husbands. See my life. Oh, I'm proud of you my lady. Congratulations. Congratulations Zari The Bosslady. Wait, my visa is out soon. The baby should wait too. Mbuzi kala mkeka wa Mbeya hapa. Hapa vize.
Mbuzi wala mkeka.
Mbuzi kala mkeka, wazee akaambia wambea hapa visa. Sasa sijui visa inamaanisha nini, umeona?
Mbuzi wala mkeka.
So huyo ni Akothee ameweza kumpongeza Zari, na inaonekana kwa tafsiri anachokiongea hapa ni kwamba anasema kwanza amempa kongole. Kongole si kama kumpongeza mtu, au sio? Alafu akasema tafadhali naomba unifundishe jinsi gani ya kuwa mnyenyekevu na kuwa mkimya, kwa sababu hizi kelele zangu hazinisaidii. Umeona? Unafahamu Akothee ni mtu wa makelele sana. Ingekuwa yani kwa anachokimaanisha kwamba Zari amefunga ndoa lakini amefanya vitu low key, kwa maana kimya kimya, hajataka kuvipigia makelele kihivyo. Ingekuwa ni yeye Akothee, nadhani asingefanya hivi, pangechimbika, ingekuwa ni vurugu, kwa sababu tu juzi alikuwa verified kwenye yake ya Instagram, uliona fujo zake Instagram alivyokuwa anasumbua baada tu ya kuwa verified huyu Akothee.
Yeah. Pangachimbika. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapa anajaribu kumwambia pengine Zari amfundishe huu ukimya na unyenyekevu alionao, kwa sababu kama unavyoona si wenyewe tunaona hizi posti zinapostiwa na watu wengine ila sio Zari mwenyewe, umeelewa eh?
Yeah.
So wanajaribu pengine kuelewesha watu waamini kwamba ndoa imefanyika na Zari tu kakausha, hajaamua kuishadadia kuiposti huko kwenye peji zake na vitu vingine kama hivyo.
Si unajua iko busy na mumewe sasa hivi harusi imefanyika.
Yuko busy kumbe.
Na mimi ndio maana nasemaje, kuna mtu hapa kwenye posti moja ya udaku huku mjini Insta amecomment na kuandika, mbona hamtaki kukubali hilo mwenzenu akifunga ndoa?
Yeah. Yeah.
Mtakieni heri ya ndoa, kama katudanganya ni yeye, si umeona, si akituambia, yani kwamba kama kadanganya ni yeye mwenyewe.
Oh.
Kwa nini watu hawakubali kwamba pengine ndoa imefungwa? Wanataka waone nini?
Yeah.
Wanataka waone nini? Mwingine anasema kwamba mbona uko una posti sijui sehemu yako ya kulala, umeona sijui nini, inakuwaje sasa uposti labda picha ya harusi umevaa shela na vitu kama hivyo.
Yeah. Pengine muda hujafika, unajua zile sasa hivi ndo mambo pengine yanaendelea huko, mambo yamepamba moto kwa SA, kwa marafiki zake ndo wanakuwa watu wa kwanza. Unajua mwenye shughuli siku zote huwezi kupata muda, sasa hivi yuko busy labda, unajua zile. So marafiki zake ndo wamekuwa wa kwanza kutoa hizi taarifa, that's why ndio maana unaona zinasambaa sasa hivi kwa social media na vitu vingine.
Yeah, kweli unajua sema mzee imefanyika haraka haraka, maana mimi ningetegemea labda siku hii ipite labda leo usiku au kesho.
Okay. Sasa kwa nini utegemea hivyo? Kwa nini?
Kwa sababu unajua harusi mara nyingi inakuwa na vitu vingi sana, na hii mchana hii mida ya mchana hii au inakuwa ni busy yani, unajua zile watu wako busy na maandalizi nini hivyo hivyo, ila mara nyingi ninavyojua ikifika mida ya usiku au kesho ndio mnakuwa mmetulia, ni muda sasa wa kutoa taarifa. Maybe labda sasa hivi labda ndio harusi ipo kwenye hatua za mwisho mwisho, labda ndio maana ameamua kufanyaje yeye mwenyewe huyo ndugu yake kumpongeza.
Yeah.
Labda nadhani kwa baadaye sasa Mama Tifa mwenyewe Zari ataamua kulizungumza hili mtandaoni, la hawezi kuacha kulizungumza, lazima aliweke sawa. So mimi nafurahi, unajua Chris, unajua mimi nafurahi kuona watu wanaolewa, watu wanaoa, watu wanaolewa, ni kitu kizuri sana.
Watu wanaolewa, wanakuoana. Yeah.
Na wengi walisema Zari hataolewa, na tunaona taarifa hizo kama Akothee kampongeza.
Yeah.
Umeona ndugu yake Zari pia kaposti na kumkaribisha King Bae kwenye familia yao. Unaona kabisa amekubali awe shemeji yake na kumweka mtu wa karibu. Sasa sisi kwetu ni kitu kizuri kuona ndoa zinafanyika, na wale ambao walihisi hataolewa sijui sasa hivi sura zao wataziweka wapi.
I don't know, na naamini pengine kama unavyosema watu wanasubiri kuona pengine Zari akiposti hayo, sio mashela na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni vurugu ambazo pengine atakuja kuzifanya akishakuwa ametulia, kwa sababu kama hizi picha zimeanza kutolewa sasa hivi, pengine tukio hili linaendelea huko South Africa, umeelewa eh?
Yeah.
Masuala ya ndoa nini yanaendelea na vitu vingine kama hivyo.
So ndugu yangu nani?
So hajapata time ya kutulia sasa kuanza kuposti huko kwenye peji zake Snapchat, Twitter na Instagram, umeona?
Kunyoosha au sio?
So let's wait and see, kwa sababu yeye ndo msemaji mkuu, au vipi bwana?
Kunyoosha. Na ndugu yangu Fundi Bisho alisemaje bwana? Godi. Godi wewe bwana.
Fundi utaambia nini watu Fundi Bisho eh?
Watu wana kumbukumbu zako bwana Godi.
Fundi Bisho ataambia nini watu?
Yeah, wewe ulipinga bwana kwamba huyu bibi hataolewa. Sasa taarifa ndio hivyo zinakuja. Mtu wa pili Akothee amethibitisha hilo, amepost na kumpongeza pia Zari. Sasa sidhani kama kuna uongo hapo.
Yeah.
Mimi sidhani.
Yeah, of course bwana.
Sidhani.
Unajua bwana, mpaka watu hao, kuna watu kwa mfano huyu Zodwa ni dada yake kabisa, ni mtu wa karibu sana.
Yeah.
So mtu ambaye anaweza akazumisha akapost tu habari au kwa maana Zari avalishwe pete tu ya ndoa alafu apigwe picha, ni kitu ambacho haki make sense.
Anawezaje kudanganya?
So inawezekana ndoa imekamilika kweli.
Yaani, yeah, kwa sababu ndoa unajua sio kitu kikubwa sana.
Yeah.
Yaani ndoa sio kitu kikubwa.
True.
Ndoa ni lisali moja tu, masaa mawili, yani ni issue fulani tu, dakika fupi, kitu kinalalishwa pale, mengine.
Yeah. Masuala ya party ni mambo mengine hayo sasa.
Kwa hiyo issue ya ndoa ni issue ndogo sana, na ndugu yangu ana uzoefu hapo kwenye issue ya ndoa.
Umeona? Yeah. Nani huyo? Mimi huyo?
Umeona? Ndoa si issue ndogo sana au ndoa ina ugumu kiasi gani?
Kwa kuwa mimi nishai kuoa, si ndio bwana?
Ndoa ina ugumu kiasi gani?
Tulia mdogo wangu, tulia. Anyways, by the way guys, hicho ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi social media na kita trend kwa sababu ndo kwanza bado habari ya moto kabisa. Umeelewa eh?
Ya, hii
Exclusive on SNS. Unajua zile exclusive zote zinaanziaga hapa always. So yeah, stay with us.
wiki ya Zari mzee.
Kama kuna update yoyote kuhusiana na ndoa hii utaendelea kuipata hapa pa SNS. Point ya msingi ni kukumbushe kuweka mtazamo wako hapo juu ya hili, kwa sababu watu wengi nadhani mlikuwa mnasubiri kuona pengine tarehe ya leo ndoa inafanyika, na kuna wengine ambao hawakuamini kama ndoa itafanyika, lakini ndugu wameshathibitisha kwamba ndoa imefanyika.
Sema sasa kama vile Zari ameligeuza gazeti.
Umeelewa? Kageuza. Kwa nini?
Kwa sababu gani?
Maandalizi ile kwenda kuchukua pete ya uchumba nini, ilikuwa yani mtandaoni anashare na watu, unajua zile kila kitu nini.
Yeah. Sasa si muda bado chief, sasa hivi inawezekana yuko busy kabanwa.
Eti inawezekana muda wa kushika simu pia hamna sasa hivi.
Inawezekana, tusubiri ataweza kuweka mwenyewe. Yeah.
Inawezekana kweli.
So weka mtazamo wako, lakini usisahau kusubscribe kwa habari nyingi na taarifa kede kede kila wakati.
Ya.
You already know.